Wewe gavana wa Mombasa, wewe ni shenzi sana. Kwa nini? Ni aje mwanaume aoshie bunduki yako kwa matako ya mwanaume mwenzake? Hiyo ni kitu ya aibu sana. Wewe gavana uko na watoto. Na kama ulifanya kisa kama kile, unafaa ukuwe kotini. Alafu juu ya muda, nataka kusema hivi. Hakuna mtu mbaya akiwa mpango wako wa kando kama Raila Amolo Odinga. Saizi wakati Raila anaenda Germany, Gachagua anafunga speaker anaenda Nyeri. Na Gachagua ndo deputy president.
Bwana, tutaongea.
Saizi ameosha Ruto akakuwa mweupe kama pamba. Alichukua ndeto nyuma yetu akamuosha. Saizi Ruto ameanza kutembea. Mimi nataka kusema hivi. Mnasema by 25th of December mnataka Gachagua aende nyumbani, aende Christmas bila bendera. Kama Gachagua ataenda bila bendera, hata wewe Ruto uende bila bendera. Wewe ndo mzee kwa hii doa. Gachagua ni bibi yako. Kama Gachagua ataenda nyumbani, hata wewe uende nyumbani. Alafu nikiongelea hii maneno huyu mzee anaitwa Masengeli, sijui anaitwa nani. Kama court iliona unatoshea Kamiti, by kesho asubuhi kuwa kwa gate ya Kamiti. Juu sasa tuliona jana pale Rongai. Kijana ashafunjika mguu. Askari sijui hawana watoto ama kwa nini. Bado hawa askari wanamrushia tear gas mara tatu mpaka kwa kichwa. Mimi nashinda huyu askari ni goon ama ni askari. Mimi nataka kusema hivi, hii National Police Service imekuwa magoons. Hata saa hizi hawezi amini polisi. Akusindikisha kutoka mpaka pale, atakuibia walai bilai. Mimi nataka kusema hivi. Bwana Masengeli, sijui anaitwa Masengeli ama anaitwa nani? You are not above the law. Kama uweze heshimu koti, enda Kamiti. Alafu nikimalizia, nataka kusema hivi. Sisi tunajua wezi wako kwa hii serikali ya Ruto. Nikuambia mhesabie zile samaki ziko omena iko pale Lake Victoria, utanihesabia? Uwezi nihesabia.